Mama aliyekuwa mgonjwa alimpa mwanawe kiasi cha 800,000 kwa ajili ya upasuaji wake. Lakini kijana huyo aligeuka na kutumia pesa hizo kulipa deni la mpenzi wake wa zamani alilokuwa anadaiwa na wakopesha fedha haramu, loan sharks. Wakati huo dada yake aliingia akiwa na mfuko wa matunda. Aliganda pale alipowaona madaktari wakijaribu kuokoa maisha ya mama yao. Matunda yalimponyoka mikononi na kuanguka sakafuni. Alikimbia kumuuliza daktari nini kimepata mama yake. Daktari aliendelea na kazi na kusema kuwa upasuaji ulichelewa kwa sababu hakuna malipo yaliyofanyika. Dada huyo alisema kaka yake tayari alikuwa amelipa gharama hizo. Daktari alitikisa kichwa na kusema hapakuwa na malipo yoyote kabisa. Kama wangekuwa na pesa wangeanza upasuaji. Maneno hayo yalikuwa wazi. Hata hivyo, dada huyo bado hakuweza kuamini kuwa kaka yake hakulipa. Alikimbia hadi kwenye dawati la huduma ili kujaribu kadi ya benki tena. Aliposikia kuwa hakuna pesa za kutosha, hatimaye alielewa. Kaka yake hakuwahi kulipa ada ya mama yao. Mikono yake ilitetemeka alipompigia simu kaka yake. Lakini kaka huyo alikuwa bize akijifanya shujaa kwa mpenzi wake wa zamani. Alimwona akipigwa na kundi la wahuni na akakimbia kumsaidia. Alisema angelipa deni lake kwa niaba yake. Wale wahuni walifurahi na kumpa mkataba ili asaini. Wakati akijiandaa kusaini, dada yake alipiga simu. Yule mpenzi wa zamani aliichukua simu ile kwa haraka na kusema angemjibia. Alimuhimiza asaini karatasi hiyo haraka. Kwenye simu, yule dada alikuwa akimsihi atume pesa ili kuokoa maisha ya mama yao. Kaka aliuliza ni nani alikuwa anapiga simu. Yule mpenzi wa zamani aliogopa mpango wake ungeharibika kama kaka huyo angejua. Alikata simu mara moja na kusema ilikuwa ni simu ya matangazo, spam call tu. Kisha alimuhimiza tena kusaini mkataba. Ilikuwa salama, alifuta hata kumbukumbu ya simu hiyo, call record. Dada aliendelea kuwasihi madaktari waanze upasuaji. Aliahidi kuwa atatafuta pesa. Lakini daktari mkuu alimfuata na kumwambia kuwa mama yake ameshafariki dunia. Kaka hakujua lolote na aliendelea kuwa na mpenzi wake huyo wa zamani. Yule mwanamke alimwambia kuwa angemlipa siku moja. Kaka alijisikia furaha na kusema angempeleka kumwona mama yake. Hakujua kabisa kuwa mama yake alikuwa ameshafariki. Dada alipofika nyumbani, hakuweza kuelewa nini kilitokea. Angewezaje kusahau ada ya upasuaji wa mama yao? Wakati huo huo, alimwona kaka yake akimleta mpenzi wake wa zamani ndani ya nyumba. Kaka huyo alisema kwa fahari kuwa wamerudiana. Dada aliuliza pesa za upasuaji zilienda wapi. Kaka alisema alizitumia kulipa deni la mpenzi wake wa zamani. Dada huyo alikaribia kuchanganyikiwa. Angewezaje kumthamini mpenzi wake wa zamani kuliko mama yao? Aliporomoka kwa majonzi na kumwambia kuwa mama yao amekufa. Mwisho.